Na tukaviweka pia kwenye mipira kwamba watoto wanapocheza mipira wakumbuke ule ujumbe ambao tumewafundisha. Lakini mpira huu uko na emojis ama vikatuni hivi. Katuni hizi zinamaanisha nini? Zinamaanisha ule ule ujumbe ambao nimeusema sasa hivi. Kuna katuni ya kwanza inatabasamu. Hii katuni inamaanisha habari njema, Mungu anampenda kila mtu. Lakini katuni ya pili imekasirika, inamaanisha habari mbaya, sisi ni wenye dhambi. Katuni ya tatu imekasirika sana. Imekasirika sana katuni ya tatu. Inamaanisha nini? Habari mbaya zaidi, mshahara wa dhambi ni jehanamu. Katuni ya nne inaanza kutabasamu kidogo. Hii hapa. Inatabasamu kidogo ikimaanisha suluhisho la maisha yetu ni kumkabidhi Yesu maisha yetu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na katuni ya tano imetabasamu sana mpaka ulimi muonekana, ikimaanisha ufanye nini sasa? Ni kumpokea Bwana awe Bwana, kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na mipira hii, ndugu wa Tanzania, mipira hii imepitia bandari ya Dar es Salaam kabisa. Imekaguliwa na TRA, imekaguliwa na TBS, hatuna mashaka na mipira hii. Kwa hiyo kama kungekuwa na shaka tungeambiwa.